Naitwa Salum Pazi, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini.
Tutakuwa na mashirika yatakayofanya kazi na service.
LATRA ni wadau ambao tunatoa ushirikiano wa moja kwa moja na ni wadau ambao tunashiriki kikamilifu katika maonesho haya ya kimataifa ya Nane Nane mwaka huu 2023.
SLB, tutakutana na tutakutana na TAMISEMI, pia kisha wewe usiache kupita katika mabanda yetu haya.
Kwa kuwa sisi LATRA ndio tunaotoa leseni za usafirishaji kwa magari ya abiria na kwa magari ya mizigo.
Wewe dada, wewe kaka, pita katika mabanda yetu haya upate
Na kwa upande wa usafirishaji kwa magari ya mizigo, manake sisi leseni zetu ndio zinawezesha usafiri wa pembejeo za kilimo kwenda kwenye maeneo ya mashamba na maeneo mbalimbali ambayo zinaenda kutumika, lakini pia yanapopatikana mazao ya kilimo, sisi LATRA ndio tunawezesha pia usafiri wa mazao hayo kwa upande wa leseni za usafiri wa mizigo ili yaweze kufika kwa maeneo ya masoko. Nadhani tunafahamu Mheshimiwa Rais ametoa uhuru wa wafanyabiashara wa kilimo kuweza kuuza mazao yao sehemu mbalimbali kwa uhuru, na mnajua zamani serikali ilikuwa inazuia wakulima kuuza mazao yao, lakini sasa hivi serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa ruksa na wafanyabiashara sasa wa kilimo wako huru kuuza mazao yao na wanauza kwa ajili ya kupata faida. Kwa hiyo usafiri sasa kwenda kwenye maeneo ya masoko umekuwa ni huria na umekuwa unafanywa kwa ufanisi zaidi, kwa sababu sisi tunapotoa leseni zetu tunahakikisha kwanza kwamba magari haya yamekaguliwa na yako vizuri kwa kubeba mizigo na kwa maana hiyo kubeba mazao haya ya kilimo.
Kwenye wizara yenu, wizara ya Wananchi, wetu wako tayari kabisa kutoa huduma wewe mwananchi wetu, karibu sana, njoo ukutane macho kwa macho na katibu wa tume wa utumishi wa walimu yuko hapa, madam kama uwe karibu sana aje kukuhudumia.
Kwa hiyo tunashirikiana vizuri kabisa na wenzetu wa Wizara ya Kilimo na tunawezesha katika utaratibu huo. Sio hivyo tu, LATRA kwenye kazi zetu za udhibiti tunafanya udhibiti kwa kutumia mifumo mbalimbali, na hapa nitaje baadhi ya mifumo. Mmoja hapo ni mfumo huu wa kufuatilia mwenendo wa magari, mfumo wa VTS, ambapo kwa upande wa mabasi ya kwa maana ya usafiri wa abiria, mabasi yanayofanya safari zake za kwenda mikoa mbalimbali na nchi jirani.
Yuko tayari kutoa huduma kwa wananchi wetu. Karibuni sana, tuko na viongozi wetu hapa
Kwa kifupi, mabasi yanayofanya safari za umbali unaozidi kilomita 100 yote kwa mujibu wa taratibu zetu ni lazima yawe yameunganishwa kwenye mfumo huu wa kufuatilia mwenendo wa mabasi.
na chuo cha serikali za mitaa Mholo, tuko na bodi ya mikopo ya serikali za mitaa, tuko na shirika la elimu tuko na wakala ya barabara vijijini na mijini TARURA, pia tupo na DART, tupo na wakala ya mabasi yaendayo kwa haraka, tupo na wadau wetu tupo na TECDEX, tupo na halmashauri yetu inayofanya
Na mfumo huu umeunganisha mabasi zaidi ya 8,000, ambapo sasa hapa katika banda letu mdau akifika hapa ataweza kujionea tumeweka mfumo huu huko mubashara, kwa maana ya kwamba utaweza kuona mabasi yote jinsi tunavyoyaweka katika ukurasa mmoja kwenye skrini yetu, na tuna uwezo wa kufuatilia mwenendo, sio tu mwendo. Watu wengi wanapenda kusema mwendo, ni mwenendo, kwa maana ya kwamba ikitokea dereva amezidisha mwendo, amekiuka ukomo wa maeneo ambayo amepewa leseni yake, kwa mfano ameenda nje ya njia ambayo ameruhusiwa, au ikitokea labda hata ajali imetokea au amepiga breki za ghafla, tabia zote za kimienendo ya udereva au ya kiusalama, mfumo wetu una uwezo wa kuzigundua hizo tabia na kutuma taarifa kwenye kituo chetu cha kufuatilia mwenendo ambacho kinafanya kazi masaa 24.
katika biashara ya nyumba kwa katika halmashauri zetu. Karibuni sana, karibu wananchi wetu katika banda letu, wizara ya Wananchi.
Na kwa hapa niongee na abiria.
Karibuni sana,
Pale ambapo utapata changamoto yoyote, ndugu abiria, piga simu namba 0800 11 00 20, ambapo utaweza kuhudumiwa na kituo chetu cha huduma kwa wateja ambacho kinafanya kazi masaa 24 bila kuwa na kusitasita kwa aina yoyote.
tuwahudumie. Tuko tayari na viongozi wetu kuwasikiliza. Wako hapa kwa ajili yenu, wizara ya Wananchi. Karibuni wananchi.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau wafike hapa na tutaweza kuwahudumia namna hiyo.